Kitabu cha Yakobo, Yakobo 5 mstari wa 13. Umepata?
Kitabu ni kile cha Yakobo, mlango ni wa 5, itaanza mstari wa 13.
Amina.
Nasema, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe.
Amen.
Ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi.
Ndio. Yes.
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
Yes. Ndio. Yes. Na.
Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa.
Ndio. Amen. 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 Hallelujah.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo maandiko ya Mungu yanatuambia ya kwamba mtu wa kwenu amekuwa hawezi na awaite wazee wa kanisa, nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka kusikia imani yako. Unajua ninasinga shetani.
Amen.
Unasema kwa nguvu. Sema amen.
Amen.
Namna hiyo.
Amen.
Ikiwa hawezi, yaani hawezi, amelala tu pale kitandani, wazee wa kanisa waitwe, ambao ndio sisi hapa tumekuja katika Biblia. Wachungaji wote wanaitwa wazee. Maana wazee, kuna ndio hapa hata Waswahili wanasema palipo na wazee hapafanyiki nini? Hapaharibiki neno. Kwa hivyo wazee wamekuja. Haleluya. Wazee wamefanya nini?
Amen.
Wamekuja, wameitwa, wamekuja. Haleluya. Sasa ni wakati wa kuweza kumpaka mafuta.
Amen.
Na maandiko yanasema ya kwamba hata kama ni dhambi huyo mtu ametenda, atasamehewa free. Hakuna kikwazo tena, wamekuja. Amempaka mafuta. Kama ni dhambi atasamehewa free. Haleluya. Hiyo ni sauti ya Bwana. Neno la Mungu ni pumzi ya Mungu na ni Mungu mwenyewe ananena. Haleluya. Sema amen. Sasa wacha tuangalie kama kuna mafuta. Nzuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naona haya yatatosha kumpaka mtumishi wa Bwana mafuta. Haya yatatosha. Ama yatoshi haya?
Tosha.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo sasa ile nafasi iliyoko sasa tunataka tusimame sote. Na waimbaji wakuje hapa wa worship. Wale ambao ni watu wa maombi watakuja hapa mbele. Na nimesikia mmetaja vikundi. Sasa nataka wale watu wa maombi kama wanane hivi. Pange laini hapa. Amen. Haleluya. Kisha nitawapea haya mafuta na watashukuru kila pahali. Ukipaka hii miti hapa ndio mahali, ndio madhabahu pa mtumishi wa Bwana. Na inawezekana hiyo shida ilitoka hapa. Sasa mtaushukuka mkipaka hiyo miti, hayo mafuta yatakuwa kwenye mikono yako. Ukipaka hiyo miti na ukinena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukipaka hiyo miti ni unafuta ile lahana imenenwa hapa ama imewekwa hapa, maneno yasiyofaa unafuta, mapepo ambayo yaliyotumwa unayaondoa kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Wimbo uwekwe.
Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu.
Tunapoomba asikia, anajibu.
Tunapoomba
Tunapoomba asikia
maombi yetu,
yuko Mungu mbinguni
asikiaye maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni, ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu.
yuko Mungu mbinguni asikiaye
Maombi yetu.
Baba, yuko Mungu mbinguni ayajibuye
Maombi yetu.
tunapoomba
Asikia, anajibu. Tunapoomba
asikia
maombi yetu.
asikiaye maombi anayejibu kwa moto.
Bwana mwaminifu,
Asikiaye
asikiaye maombi, anayejibu kwa moto.
anayejibu
Bwana mwaminifu,
asikiaye maombi
asikiaye maombi,
anayejibu kwa moto.
anayejibu kwa moto.
Yesu wangu Baba, mwaminifu Yesu wangu,
Bwana mwaminifu,
asikiaye maombi
asikiaye maombi,
anayejibu kwa moto.
anayejibu kwa moto. Bwana mwaminifu,
Asikiaye maombi
asikiaye maombi,
anayejibu kwa moto.
anayejibu kwa moto.
Yesu ni mwaminifu Baba, wewe ni mwaminifu Baba,
Bwana mwaminifu,
asikiaye maombi
asikiaye maombi,
anayejibu kwa moto.
anayejibu kwa moto. Bwana mwaminifu.
Baba Mungu uishiye milele na kutawala, ninakuinua, ninakutukuza, ni kwa sababu wewe ni Mungu mwema, Mungu mwenye uwezo. Asante Bwana kwa rehema zako na neema. Asante Jehova Rima kwa ajili ya mafuta haya. Baba mwenye nguvu, naenda kuteremsha nguvu zako Jehova Rafa na uponyaji wako wa nguvu katika jina la Yesu Kristo. Uweze Bwana kutenda makuu na makubwa kupitia haya mafuta, kama vile umenena katika neno lako takatifu ya kwamba tunapopaka Jehova Mungu, yule ambaye ni mgonjwa, Bwana Yesu utamponya, hata kama ni dhambi ametenda, Jehova Rima utamsamehe. Nasi siku ya leo Jehova Mungu, tunaenda kupaka watu wako Jehova Mungu, tukakabidhi kanisa Jehova Mungu kila nguzo, wakapanguze kila maneno yasiyofaa, wakapanguze kila laana zilizonenwa katika jina la Yesu Kristo.
Bwana mwaminifu, ayajibu kwa moto.
Bwana Yesu kaonekane, Bwana Yesu katende yaliyo mema, maana wewe ni Mungu, Mungu wa mbingu na nchi, wewe ni muweza wa yote.
Bwana mwaminifu.
Twende mbele za Bwana tukabidhi haya mafuta mikononi mwa Bwana sasa. Baba Mungu wa mbinguni, asante kwa rehema zako na ukuu wako.
Uinuliwe Yesu, uinuliwe Yesu kwa matendo yako ya ajabu, kwa utukufu wako ulio mwema.
Wewe ni Mungu, Mungu wa mbingu na nchi, Jehova. Ukalitimiza neno lako kama vile Jehova Mungu umenena ya kwamba kupitia mafuta haya unaenda kutenda mambo makuu, unaenda kutenda mambo makuu na makubwa Jehova Rema.
Yesu unaishi na utawalaye, unaenda kufanya mambo makubwa, unaenda kutenda yaliyo makuu.
Jehova Maite, ni kwa sababu mnenwa hayuko hapa, tutapaka kila nguzo ya kanisa hili na tutazunguka Jehova Jireh katika madhabahu haya yote katika jina la Yesu Kristo.
Yesu unaishi na utawalaye, guswa na haribifu, kila nia ya mipango ya shetani katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, achilia uzima wako sasa, kila madhabahu na kila nia za kishetani zikaharibike na kuvunjika katika
Ukuu wako Bwana ukapate kujidhihirisha, ni kwa sababu wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka, wewe ni Mungu uishiye milele Asante Jehova Jireh, asante mfalme wa Mungu.
Jeshi linaweza na na baraka zako za ajabu zikayatende mema, zikayatende yaliyo mema, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu uliye na uwezo, wewe ni Bwana yako, umeibuka madhabahu yote damu inayokuja kwako katika jina la Yesu Kristo.
Tunakuinua, tunakutukuza, tunakuabudu. Wewe ni Jehova Nisi, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Jemedari. Nawakaribisha mikononi mwako Jehova. Neno lako Bwana Yesu, neno lako sauti yako Bwana Yesu, Bwana ikatimie uwezo wako katimie, maana wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Bwana wa hakuna mahali alipo, hakuna Bwana Bwana Yesu,
Neema yako Bwana ikatoshe, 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 katika jina la Yesu Kristo.
neema neema yako Baba mfalme wa wafalme, tunakuinua Bwana, tunakutukuza Jehova Jireh, maana wewe ni Mungu mwema, Mungu muumbaji wa mbingu na nchi. Asante Jehova Jireh, unaweza yote Bwana, hakuna kama wewe Jehova Jireh. Thank you my Father, unaweza Jehova, tenda miujiza yako Bwana ikaonekane, miujiza ya kuonekana kwa macho katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa milele Jehova Rima, Baba kasikika Baba, kaonekane Jehova katika jina la Yesu. Shusha miujiza yako Baba, na wema wako na ukuu wako Jehova Rima kaonekane katika jina la Yesu. Baba kakasiki Baba, wewe ni Mungu mwenye uwezo, Mungu muumbaji wa mbingu na nchi, hakuna kama wewe Bwana. Unaweza Jehova Rima, wewe ni mfalme, wewe ni Mungu. Rabakakasika. Unaweza Bwana.
Iwe maombi,
Yes. Yes, my Lord. Yes.
Iwe maombi,
Basi hii viti vitolewe katika ukuta, maana watu watapita na hiyo njia, na upande huu viti vitolewe hapa, kuwe na njia hapa, kuwe na njia hapa tafadhali, kuwe na njia hapa ya kupita direct, na watu watapitia hapa wakigusa hizi nguzo, na upande huo kuwe na njia kuna watu watapita hapo wakigusa hizo nguzo, na waimbaji wawili wakuwe wako hapa. Nyimbo itakuwa inaendelea wa kuabudu, na tukiendelea mpaka wawili wataenda pande hii, katika hawa ambao tutaachia wapita, wawili wengine wataenda pande hii, wale wengine wote watabaki, tutatoka nao nje, tutazunguka kuanzia hapo kuzunguka mpaka kufika hapa. Haleluya! Na Bwana atatenda muujiza. Haleluya.
Aiwe maombi,
Naiwe,
Yesu wangu,
naiwe maombi,
Yesu wangu.
naiwe,
Aiwe maombi Baba,
naiwe, naiwe, naiwe maombi, naiwe, naiwe,
maombi, naiwe, naiwe.
naiwe maombi, naiwe, naiwe, naiwe maombi, naiwe, naiwe, naiwe maombi, naiwe. Yesu wastahili, Yesu astahili. Heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu heshima na utukufu. Yesu astahili heshima. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunainama, tunainua mikono. You are high lifted up. Jesus, Jesus, you are high lifted up. Jesus, Jesus, you are high lifted up. Jesus, Jesus, you are high lifted up. Jesus, you are high lifted up. Jesus, Jesus, Jesus. You are high lifted up. Jesus,
Uwepo wako Bwana ukatukuze, kwa sababu wewe ni muweza wa yote, unayeweza yote.
Adonai, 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 unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wewe unafanya mambo ambayo unatoa faraja ambayo haufananishwi Baba, haufananishwi Baba, haufananishwi Yesu, haufananishwi Yesu, haufananishwi Baba, haufananishwi Baba. Mwenye kupasua miamba ni wewe, haufananishwi Baba, haufananishwi Yesu wangu, haufananishwi Yesu. Sijaona wa kulinganishwa na wewe. Wewe ni Mungu pasua bahari, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu pasua bahari, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu. Wewe haufananishwi Baba. Mwambie Yesu hajafananishwa na Mungu mwingine. Haufananishwi Yesu wangu. Haufananishwi Yesu wangu. Yesu haufananishwi Yesu wangu. Unafanya mambo ambayo unatoa faraja ambayo wewe haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Wewe haufananishwi. Ni nani unakuletea Mungu Baba? Takulinganisha na nani?
Kila mmoja ainue mbele za Bwana, uombe kwa nguvu na moyo wako wote kwa imani sasa, na moyo wa shukurani, ukimwambia Bwana ni asante, ya kwamba Bwana yeye ni muweza.
Kila kitu katika maisha yetu. Wewe ni Bwana wa mabwana. Hatujakushuhudia Bwana ukishindwa hata siku moja. Kuna wanadamu wameshindwa, kuna watu wenye vyeo wameshindwa, lakini Bwana hatujakushuhudia ukishindwa hata siku moja.
Mwambie Bwana asante. Wewe ni Bwana wa Bwana wa tunakuabudu, tunakuinua Jehova.
Ndio maana tunasema haufananishwi na kitu kingine.
Asante Jehova Jireh, maana haufananishwi.
Endelea Bwana kushuka na utende yaliyo ni ya ajabu. Mioyo yetu bado inakuhitaji zaidi, mioyo yetu bado inakutamani. Baba, tukulinganishe na nani?
Jehova, wewe ni Mungu muweza, wewe ni Mungu
Unayetujua vyema Bwana wangu, unayejua fikra zetu, unayejua malengo, unayejua jinsi tunavyoenenda.
wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana, tamalaki Jehova Yesu, ukaonekane Jehova.
Baba, tuko leo, tuko hapa, tunakuhitaji.
Asante Jehova Jireh, ninakushukuru Jehova Jireh kwa mambo makuu na makubwa yale ambayo
The King of Kings, Mungu Hizo madhabahu za devil worship. Leo tumesimama kinyume, tunaharibu hizo nguvu katika jina la Yesu Kristo. Yesu shuka, Baba shuka, Baba shuka, Baba shuka, tembea na mioyo yetu. Bado tunakuhitaji, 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 bado tunakuhitaji. Yesu, Yesu mwana wa Mungu. Wengine walitabiri tutakufa, wengine walitabiri tutakufa. Hatutakufa kwa jina la Yesu, hatutakufa kwa jina la Yesu. Kila madhabahu ya kiganga, kila madhabahu ya kimapepo, kila madhabahu ya devil worshiper, kila madhabahu ya devil worshiper, kila madhabahu ya majini, kila madhabahu ya anga, Bwana Yesu, ya maombi ya watu wako yasiweze kukufikia. Leo tumesimama kwa ajili ya kukamata, tunakanyaga hizo nguvu, tunakanyaga hizo nguvu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yesu, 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 Tutembelee Baba, tutembelee Baba, tutembelee Baba, tutembelee Yesu, tutembelee Yesu, tutembelee Baba, tutembelee Yesu, tutembelee Yesu, tutembelee Yesu. Yesu. Kuna watu wametabiri tufe, kuna watu wametabiri tufe. Mkono wako umesimama, mkono wako Bwana umesimama kutupigania Bwana wa Yakobo. Yesu, Yesu, Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu. Wakaldayo wakakuita wakasema ya kwamba Yesu mwana wa Mungu ameangamia, Yesu mwana wa Mungu ameangamia. Wewe Bwana ukaonekania, wewe Bwana ukaonekania, wewe Bwana ukatusimamia. Tushike mkono, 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 tushike mkono. The power of the Holy Spirit, the power of the Holy Spirit, the power of the Holy Ghost. Tukulinganisha na nani? Tukulinganisha na nani? Tukulinganisha na nani? Hatugusi utukufu, hatugusi utukufu, hatugusi utukufu, hatugusi utukufu. Utukufu Bwana una wewe. Uwezo ni wako. Yesu, ni wewe unajua, ni wewe unajua mateso ya mtumishi wako, ni wewe unajua mateso ya mtumishi wako imefika mwisho leo. Leo imefika mwisho, leo imefika mwisho, leo imefika mwisho, leo imefika mwisho. Mateso ya mtumishi wako Bwana ameteseka, ameteseka vya kutosha, ameteseka vya kutosha. Leo imefika mwisho, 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 leo imefika mwisho. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Hii ni nyumba ya maombi, hii ni nyumba ya maombi, hii ni nyumba ya maombi. Tumesimama kwa ajili ya mtumishi wako. Piganie, ni wewe kuonekanie, ni wewe Bwana unamjua, ni wewe Bwana unamtambua vyema, ni wewe Yesu unamtambua zaidi. Kila goti limepigwa. Kuna wengine wametoa machozi, kuna wengine wametoa machozi, watu wako wametoa machozi Baba, Baba, watu wako wametoa machozi kwa ajili ya mtumishi wako. Baba, watu wako wametoa machozi kwa ajili ya mtumishi wako. Ukasema niiteni, nitaitika, na nitaonyesha mambo makubwa makuu usiyoweza. Yesu, Yesu, Tembea aliye kwa ajabu. Holy Spirit tembea. Roho wa Mungu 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 tembea.
Madhabahu ya uchawi, madhabahu ya magonjwa, ile madhabahu vunja, vunja kila madhabahu, kila madhabahu ivunjike sasa, kila madhabahu ivunjike sasa, katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu ivunjike sasa, katika jina la Yesu Kristo. Tunavunja madhabahu ya wachawi.
Umeketi juu sana Baba, juu palipoinuka, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu. Umeketi juu sana Baba, juu palipoinuka, umejivika utukufu. Umeketi juu sana Baba, juu palipoinuka Baba. Unisikie unapozuru wengine,
Katika jina la Yesu Kristo. Ponya sasa.
Yesu Baba, unisikie unapozuru. Imba Yesu wangu wewe, imba Yesu wangu Baba, unisikie Baba, unapozuru wengine, Yesu wangu wewe, Yesu wangu Baba, Yesu, Yesu, Yesu wangu Baba, unapozuru wengine, usitupite Baba, Yesu wangu Baba, ni nani kama wewe? Unapozuru wengine, Yesu wangu Baba, mwambie Yesu, mwambie Yesu wangu Baba, anapozuru wengine asikupite, anapozuru wengine asikupite, anapozuru wengine asikupite, anapozuru wengine asikupite. Yesu wangu Baba, unapozuru wengine, Yesu, hebu ni nani kama wewe unapozuru wengine? Yesu Baba, usinipite Baba, unapozuru wengine. Yesu Baba, usinipite Baba, unapozuru wengine. Ima Yesu wangu Baba, Kitu katika maisha yetu. Tumekuona Bwana, tumekuona Bwana ukitenda, tumekuona Bwana ukitenda. Tena ya nami siwezi kueleza, siwezi kueleza. Umetenda maajabu na mimi siwezi. Umetenda ya ajabu, wewe umetenda. Siwezi Baba, siwezi Yesu wangu, siwezi hata kwa maneno sitaweza kueleza, sitaweza kueleza. Wewe umetenda, umetenda miujiza. Siwezi Baba, siwezi Baba, siwezi, siwezi Baba, siwezi bila wewe, siwezi katika safari, siwezi Bwana katika wewe. Wewe umetenda miujiza. Mara zingine tumepiga mahali tukaona Bwana safari, mara zingine tumepiga mahali tukaona hatutafika katika masafari. Oh, we worship you, Lord. You are the power of the Holy Ghost. Nani kama wewe Baba? Kulinganisha ni wewe Bwana uliyemwabudu yeye. Asante kwa uweza. Lord, we worship you.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu usiye na kutawala, ninakuinua Jehova Jira, ninakutukuza ni kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Siku ya leo Bwana Yesu, tumekuona ukitenda maajabu na makuu ambao Bwana hatuwezi kueleza, ni kwa sababu Jehova Mungu, yale umetenda ndani ya roho ondoka, hayo mateso yameondoka katika jina la Yesu Kristo. Anapokea uponyaji sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa na hata milele. Anapokea nguvu mpya, anapokea afya mpya katika mwili wake katika jina la Yesu Kristo, na hakuna mateso tena, hakuna kuibiwa mahali tena, hakuna kitu kibaya tena, Yesu anachukua usukani. Bwana Yesu anasema ya kwamba amechukua usukani na hakuna kitu cha kutuogopesha tena, ni kwa sababu yeye ni muweza wa yote. Asante mfalme wa amani, wewe ni Mungu muumba mbingu na nchi. Endelea Bwana kutawala, endelea Bwana kuonekana, ni kwa sababu Bwana Yesu umetuhakikishia ya kwamba wale watesi wetu hatutawahi kuwaona tena, kama vile uliwahakikishia wana wa Israeli ya kwamba wale ambao walikuwa wanawatesa kule nyuma, kule Misri, walikuwa wanawatesa, na ukawahakikishia ya kwamba kwa sababu wanaendelea kuwafuatafuata, siku ya leo ndio siku ya mwisho, hautawaona tena. Nasi siku ya leo Jehova, tuko mahali hapa, neno lako limetuhakikishia ya kwamba hayo mateso ambayo ndugu yetu anakumbana nayo ndio siku ya mwisho ni leo, hayatawahi onekana tena. Hawa watoto wamekaa kama mayatima siku nyingi kwa sababu ya baba yao. Siku ya leo imefika mwisho, anaenda kurudi katika mahali pake, anaenda kurudi katika nyumba yake, anaenda kurudi kuendeleza ibada yake katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza na tunatamka kwa kinywa kimoja ya kwamba Bwana Yesu anachukua usukani sasa. Mapepo na marisi na majini wachawi wako chini katika nyayo zetu katika jina la Yesu Kristo. Maadui na wale ambao wanatuendea kisirisiri wote wako chini ya nyayo zetu katika jina la Yesu Kristo. Hawatapata nguvu tena, hawatapata nafasi tena, ni kwa sababu Bwana Yesu amechukua usukani. Oh Jehova Rima, uhimidiwe na utukuzwe na upewe sifa, maana wewe ni Mungu muumbaji wa mbingu na nchi. Sote tuseme